Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Moja kwa moja kutoka katika jiji la Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naungana na Kizerbo Kasereka ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Mheshimiwa, ni kwamba Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenzake wa Sudani Kusini Salva Kiir wametoa wito wa kuanzishwa upya kwa haraka kwa mchakato wa amani wa Nairobi na Luanda kufuatia mkutano wao wa mashauriano siku ya Jumatatu mjini Kinshasa nchini humo. Hebu jaribu kutujuza zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Taarifa hizi zikoje kiundani?
Mheshimiwa Salva Kiir ameweza kufika Kinshasa na kuweza kuongea na Mheshimiwa Tshisekedi ili maongezi ya Luanda yaweze kurejeshwa na kuangalia namna gani mchakato wa amani utaweza kukamilishwa. Na wawili wameweza kuongea mawili matatu, na mojawapo kulikuwa pendekezo kusema, je, yafaa kujenga ukuta ambao utaweza kukua kati ya nchi mbili, Rwanda na DRC. Mheshimiwa Tshisekedi aliweza kusema kwamba pesa ambazo ziliweza kuwekwa kwa kujenga ukuta huu zinaweza kufanya miradi mingine ili kuweza kuangalia namna gani nchi ya Kongo itaweza kuendelea. Kusema jambo la usalama au la usalama ndani ya Kongo ni jambo muhimu sana, husu sana sisi wakazi au wakongomani wa mashariki mwa Kongo. Wanachokitaka kabisa ni amani, na yeyote ambaye ataweza kufika ndani ya nchi yetu kwa mtazamo na kuweza kuleta mchango wake ili namna gani tuweze kupata amani, tutamkaribisha, lakini amani yenyewe amani ya kweli, kusio wanafiki ambao wanaweza kufika na kuweza kusema wanataka tuweze kupata amani, na wao wenyewe wanakuwa na mikono ambayo inakataa kutuletea amani.
Hii mikataba ya Nairobi na Luanda, watu wanakuwa mara nyingi wanasisitiza kuhusu mikataba hii, kama alivyosisitiza mwenyewe Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir. Ametoa wito wa kuanzishwa upya kwa haraka kwa mchakato wa amani wa Nairobi na Luanda. Kwani mikataba hii inakuwa inazungumza nini? Wananchi wanajua kweli kweli ambacho kinazungumzwa ndani ya mikataba hiyo?
Wananchi kabisa hawajui kipi kinasemewa ndani ya mikataba hiyo, lakini moja au mawili ambayo mimi najua ndani ya mikataba hiyo ni kwamba wanapendelea tuweze kurudilia mikataba hiyo, sababu moja kati yao ni kusema maongezi yaweze kuweko na wale waasi ambao wanaivamia Kongo waweze kuingizwa ndani ya jeshi la DRC, na ndio jambo ambalo wakazi wengi hawataki kabisa kuweza kulifikia, na hatujui kwa nini viongozi wengi wa Afrika wanakakamia jambo hili, na tunaendelea kusema kwamba yeyote ambaye ataweza kuja na mawazo tena mengine kama haya kusema mkataba huu au mikataba iweze kufuatiwa, lazima cha kusema kwamba waasi wa M23 waweze kuingizwa ndani ya jeshi letu, iweze kutolewa ndani ya mikataba hii au kiweze kutiwa mbali, ndipo watu watasema tuweze kukaa kwa meza moja na kuzungumzia nini tutaweza kupata amani, isiwe condition au shurti ya kusema wale waasi wa M23 waweze tena kuingia ndani ya jeshi yetu. Lengo lao ni kusema waivamie tena jeshi yetu ya FARDC na kuendelea kuigandamiza zaidi na tuendelee kukosa nguvu, kwa sababu leo hii kama jeshi letu linakosa nguvu zaidi ni kwa sababu imeweza kuvamiwa na imeweza kuingiwa na mdudu.
Na ni upande upi ambao unaonekana kutokuheshimia mikataba hii ya Nairobi na Luanda kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23?
Zaidi ni upande wa M23 ndio wanakataa kabisa kuheshimia, kwa sababu moja kati ya mikataba au moja kati ya shurti iliweza kusema kwamba mapigano yasitishwe, waache kwanza kupigana, lakini wakati jeshi letu linaacha kupigana, huenda M23 inaenda kuzipiga ngome za FARDC, na hapo FARDC inakuwa ndani ya obligation ya kuweza vile kujidefend, lakini wakati mkataba inasema muachishe kwanza vita na tuone namna gani kuingia kwa mazungumzo, wale waasi wa M23 hawasikie, na kwa sababu wanakuwa na nguvu ambazo zinatoka Rwanda na wanasaidiwa zaidi na jeshi la Rwanda na vikosi vingine vya kutoka Uganda.
Wanapenda kabisa kuivamia, na hata sasa tumepata habari kwamba wanataka tena kugeuka waende kutokelea masehemu ya Ituri ili waweze kuvamia maeneo yenyewe, na ni mbinu ambazo zimeumbuliwa. Lazima government iweze kuangalia namna gani kukomesha au kuweza kutia mabusho double ili wasiweze kutokea tena maeneo yale.
Na endapo mikataba hii ya Nairobi na Luanda itaheshimiwa au kutekelezwa, ni upande gani ambao unafaidika moja kwa moja au kunufaika na mikataba hiyo kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23?
Mikataba hii kama inatimizwa ni kwa asilimia kubwa ni upande wa M23 ndio utaweza kufaidika, lakini upande wa Kongo hautaweza kufaidika kabisa kwa sana. Sisi ambacho tunakitaka ili DRC iweze kufaidika kabisa ni kuweza kutumia nguvu, na kama ni kuweza kupiga au maasi wa M23 kuweza kuwatosha kwa kinguvu, kwa sababu dawa ya moto ni moto, kuweza kuwafetulia moto ili waweze kurudia, tutaweza kuingia kwa negotiation tukiwa na nguvu zaidi. Lakini kwa sasa tunakuwa ndani ya position ya faiblesse, kwa sababu maeneo yetu yanaweza kushikwa na maadui, na amefanya pale zaidi ya mwaka mmoja Rutshuru na Masisi, na kwao wanakuwa na nguvu sasa. Lakini nguvu tukisema tuwe nazo ni kuweza kuwadeloger mwile maeneo na nguvu sana, na wakati wataweza kurudia maeneo ambako walianzisha, na ndio wataweza vile kunegotiate na position ya faiblesse, na pale sasa tutaweza kuwa kwa table moya na kusema sisi tunaomba hiki na sisi tunaomba hiki, na tutaweza kusikilizana vizuri. Lakini kwa sasa itakuwa nguvu, na wale ambao watakuwa na sheria zaidi sana ni M23.
Swali langu la mwisho mheshimiwa, diplomasia haizai matunda chanya katika michakato ambayo serikali ya DRC inaifanya kuhusu amani kurejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtutu wa bunduki ndio hivyo tena, hamna matumaini yoyote kwa upande wa serikali. Njia mbadala ya kuleta amani huko DRC ni ipi?
Diplomasia namna imeshindwa, namna unavyosema, imeenda huku na huku. Mtutu wa risasi hauweze lakini tungali tunafikiria mbinu moja au njia moja ambayo bado ingali kwenye majifunzo na siruhusiwi kabisa kuweza kuisema hapa kwa sababu ingali bado ndani ya majifunzo, na hiyo itakapotekelezwa na kuangalia, je, hii inawezekana, ndio itakuwa ya mwisho kabisa kuona je, hii tukiitimiza itakuwa namna gani. Na ndio pale tunafikiria haitakuwa ni ya kidiplomasia, haitakuwa mtutu wa risasi ambao tunafikiria jeshi letu kuweza kuupiga au namna gani mambo yanafanyika kwa sasa, lakini tunatarajia mbinu zingine ambazo watu fulani wanafikiria na wako wanajifunza, muda ujao wataweza kuzitia kwenye meza na kuangalia je, eske tutafaulu au la.
Naam, mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi. Uwe na jioni njema Kinshasa huko DR Congo.
Asante sana.